Kutokea Gongo la Mboto, Ayo TV tumezungumza na mashuhuda wa tukio la ujambazi ambalo limetokea leo, huku majambazi hao wawili wakidhibitiwa na wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Hata hivyo, kwa mujibu wa jeshi la polisi, majambazi hao walifariki dunia muda mchache wakati wakiwaishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Naitwa Mr. Kapinga, ni mwenyeji wa hapa Gongo la Mboto.
Tokea sababu uliona tukio gani?
Asubuhi kuna tukio tumeshuhudia hapa, kuna jamaa walikuwa wanakimbizana kwenye pikipiki, lakini nilikuwa ofisini kwangu pale juu. Sasa tulikuwa katika stori za hapa na pale tu, mimi na wenzangu pale. Muda si mrefu tulikuwa tunataniana, hao jamaa wanakimbilia wapi? Tukijua labda kuna msiba wa bodaboda mwenzao au nini. Lakini baadaye baada ya kukimbizana, kuna mmoja tukamwona mbele anakimbia, wamepakiana. Sasa baadaye nilipoona kwamba mbona kama ni kitu ambacho kiko serious, kuna mwenzangu pembeni akaongea tu kama utani, yule mbele atakuwa anamkimbiza mwizi. Tukacheka tu tukamaliza. Muda si mrefu zile pikipiki tena zinakuja pale pale, zinaanza kurudi zilikotoka. Baadaye watu wanakimbia wanakuja huku kwenye tukio. Sasa mimi nikaona isiwe shida kwanza, hebu ngoja nijaribu kwenda kuangalia kuna shida gani. Nikatoka pale ofisini nikaja kuangalia hapa. Kwa hiyo nilipofika hapa kwenye hizo damu ninavyoziona hapo, nimefika nikakuta kuna mtu amelala pembeni hapo, watu wanamshambulia. Baadaye katika stori za kuuliza, kwa sababu chanzo nilikuwa sikielewi, ila inavyosemekana ilikuwa ni wale jamaa ni wezi, walitoka Chanika, wameiba sijui pikipiki, wengine wanasema wameiba sijui M-Pesa, lakini wanakuja kwa wanakimbizwa mpaka huko. Kwa yule mmoja nilivyokuwa namuona hapa akawa ashashambuliwa, lakini inavyosemekana kuna mwingine alikuwa ameshika bunduki kapiga hapa juu, alikimbia. Kwa ikabidi nimtafute mwingine alikuwa ameelekea wapi. Kuja kufika mpaka kule kituo cha polisi nikakuta mwingine ameshapigwa kule sokoni. Kapigwa kalala chini. Lakini kilichofanya mpaka hapa wadondoke walale hapa, hao jamaa walikuwa wanakimbia. Kufika hapa kukuta kuna foleni kwenye zebra. Kulikuwa kuna gari nyingi sana zimesimama hapa. Yule jamaa nyuma alipopiga ile bastola juu, kwa ikabidi watu wote wa pay attention. Kuna nini? Mbona kama kitu ambacho ni serious. Kama ni polisi hawezi wakapiga risasi ovyo hivi, inakuwaje? Kwa ikabidi jamaa mmoja ambaye alikuwa kwenye foleni na gari, alivyoona pikipiki zinakuja huku, ikabidi gari la ichepue kidogo tu ije iwabamize wale jamaa kwenye pikipiki, ndio akadondoka. Ndio chanzo cha wale jamaa kukamatwa.
Naitwa John Spriani.
Tukio kwa nini, yaani ujasiri gani uliopata mpaka kuweza kumbeba kwenye pikipiki?
Ujasiri sisi tulikuwepo tupo upande huu wa huku. Sasa tunauzunguka. Sasa tulivyoona pikipiki wanakuja wengi. Kwa hiyo katika kuingia hivi tukasema tujaribu kuingia hivi, ndio gari wakastop pap. Kustop ndio huyo koplo naye akaja anakuja anakimbia, kumbe ashamuona kwa mbele yuko kwa wapi. Ndio akaja akamshikia hapo kwanza, kumshika tu akaanguka chini. Alipoanguka chini yule jomba pale, huyo mweusi yule pale, huyo hapo. Naye ndo ule kumbe mwenye silaha ndo akakimbilia huko, kamkimbilia huko ndo akaenda kumshikilia huko kwa silaha yake.
Niambia nini wananchi wenzio?
Lazima tuwe na ujasiri kwa sababu ukiwa unaogopa mwenzenu, mnaona mwenzenu anakufa hapa mnamwacha hivyo hivyo. Tuwe na ujasiri wa ajabu. Huo ni ujasiri kwa sababu hata kama huyu jamaa hapa wenyewe kawa na ujasiri kwa sababu ishapigwa juu bado akakimbilia. Angekuwa mtu muoga asingeenda huko, angerudi. Sema naye ni askari jamii pia.
Kwa upande wako wewe haukuogopa ile silaha, tayari ushaona mwamba ana chuma cha moto.
Kashapiga.
Kwa upande wako wewe
Uliogopa?
Au sikuogopa kwa sababu sasa mimi nishamuona huyu hapa anakuja, koplo anakuja, anakuja anakimbia, lazima atasaidia.
kuogopa?
Lakini singemuona yeye tungekimbia. Na tungewachia wale jamaa wangepita.
Na ishawahi kutokea kwenye maisha yako kutana na tukio kama hili, hata kama sio la ujambazi, ila la kuona mwamba anamiliki chombo cha moto alafu
Arusha.
Arusha, ilikuwaje? Hebu.
Tulilala chini. Tulivolala chini, jamaa akasema laleni chini wote. Kaingia dukani, katukanyaga juu. Tunageuza kichwa hivi, kakanyagwa kichwa. Kuanzia siku hiyo wala mimi ndo mpaka sasa hivi nipo na ujasiri. Kwa hiyo najua hawezi kupiga pap kwa hapo. Lazima paka ukimtaja tu jina ndo kosa kwake.